Ndugu zangu, katika kukumbushana changamoto ambazo zinatukabili watu wa sunna hasa katika nchi hii ni yale mapambano ya fikra ambayo yanapamba moto sana baada ya kuona kwamba kuna watu ambao wanatekeleza sunna ipasavyo hasa katika masala mazima ya ibada za saumu na swala hizi za Eid. Ni kwamba jana nilirushiwa klipu ambapo msemaji mkubwa upande wa pili wanaopinga funga na fungua ya mwezi wa kimataifa, kwa jina ninamtaja hasa kwa sababu amekuwa mashuhuri, mwenyewe anajiita Sheikh Abu Eid au Muhammad Eid, mashuhuri, mmoja katika wanafunzi wa Madrasa Shamsia ambao wamesoma kwa Sheikh Muhammad Ayub, Mwenyezi Mungu amghufirie. Ni kwamba amesimama kidete siku nyingi tangu yuko hapa mjini kuhakikisha kwamba gurudumu la sunna kwa upande wa fikra au mwelekeo wa kufunga pamoja Waislamu dunia nzima, yaani kwamba mahala popote ambapo mwezi utatoka basi Waislamu wote duniani wafunge na kufungua. Jana amekariri hoja kwa lengo la kuwarudisha nyuma wale watu ambao wameanza kugutuka. Katika utangulizi wa mazungumzo yake, kwa mujibu nilivyosikia, ni kwamba anasema anapata simu nyingi sana kwa Waislamu kuonyesha kwamba wamechanganyikiwa, hawajui wafuate nini. Kwa maana siku hizi mitandao iko wazi, vyombo vya habari viko wazi, watu wanasikia sasa maneno ya upande wa pili, tofauti na yale yaliyokuwa wakiyasikia zamani kwamba watu wafunge kwa mujibu wa mwezi wa mahala pao. Sasa siku hizi kuna hii rai ambayo sio ni mpya, ni ya zamani, lakini wamekuja vijana wasome, wameweza kuibua, kuelezea na manufaa yake na faida zake. Kwa hiyo yeye anawaambia jamani, nyinyi wenyewe mwajichanganya. Kwa nini? Kwa sababu mmeacha mashekhe wa zamani na mmeacha kumwabudu Mwenyezi Mungu au kufanya ibada kwa mitindo ya kizamani. Lau kama mngekuwa mwafuata mitindo ya kizamani, basi msingepata tabu yote hii. Ana maana ya kwamba mwezi ukitoka Tanzania, basi fungeni na kufungua Tanzania, au mfano Arafa ifungwe kitanzania kwa mujibu wa 9 ya mwandamo wa Tanzania na sio 9 ya watu wa Maka. Kwa hiyo mkifanya hivyo hamtopata tabu. Lakini hawa vijana wamekuja kupotosha watu. Yani maneno yanaelekezwa kwetu na tuna upotoshaji mkubwa. Sasa jawabu la swali hili ambalo ni nukta fupi nataka kuizungumza leo, muondoke na zawadi hii, ni kwamba swala la leo kupata habari za mwezi kwa kupitia vyombo vya habari au njia mpya za mawasiliano kama vile simu, televisheni au kwa njia ya mitandao ya kijamii hivi sasa. Huyu bwana katika mazungumzo yake mengine aliyozungumza sema haya ni mambo ya bid'a, sisi tushikamane na misimamo ya mashekhe wetu wa zamani. Sasa jawabu la shubha kama hii katika jumla ya misimamo ya mashekhe wa zamani ni kwamba mwezi ukiandama popote duniani, basi watu wote wafunge na kufungua pamoja. Kwa lugha ya kisasa tunaita mwezi wa kimataifa. Hii ni kauli ya zamani mno, si ya leo, ya mashekhe wa zamani wa madhehebu ya Maliki pamoja na Hanafi pamoja na Hanbali, na kauli katika madhehebu ya Kishafi ya siku nyingi mno. Kweli kuna rai nyingine ya kwamba kila watu wafunge na kufungua kwa mujibu wa mwezi wa mji wao watakaoona, mwezi mwandamo wao. Hiyo kauli pia ya zamani. Lakini sasa kusema kwamba eti hii ndio kauli ya zamani, ile si ya zamani, ni ukosefu wa ufahamu au uelewa au elimu juu ya jambo hilo. Hii inafahamika wanachuoni wote kwamba rai ya mwezi mmoja ipo siku nyingi mno.
Kwa hiyo swala la kusema eti tufuate mwezi wa zamani, tujalie twafuata mwezi wa zamani au rai hii ya zamani mojawapo ya kwamba kila watu na mji wao. Hili liliwatatanisha wanachuoni siku nyingi wa upande huu, kwa sababu zamani walikuwa wakiamini kwamba mwezi ukiandama basi watu watakaokuwa katika maeneo ya masafa ya kasri. Masafa ya kasri ni masafa ambayo ameruhusiwa mtu kupunguza idadi ya rakaa, na kwa vipimo vya kisasa ni kuanzia kilomita 85, kwamba mfano sisi na watu wa Mombo ndio ambao tungefunga na kufungua pamoja, lakini watu wa Moshi, watu wa Same, watu wa Dar es Salaam wao wafunge na mwezi wao. Ndio hiyo rai ya zamani. Halafu baadaye, baada ya kukua miji, kukaja rai nyingine, wanachuoni hawa wakasema tufungeni kwa masafa ya farsakh 12, na farsakh 12 kwa vipimo vya kisasa ni kilomita 133. Baadaye tena Mungu amejalia miaka ya karibuni, unaona kulitokea mwanachuoni mkubwa Afrika Mashariki, Sheikh Al-Amin bin Ali kutoka Kenya. Yeye akazidisha masafa, akasema masafa yetu sasa iwe ni kilomita 901, 1000 kasoro hizo, tufunge na kufungua pamoja. Sasa tukizungumza kwamba tufuate misimamo ya mashekhe wa zamani, ina maana turudi tena kwenye kufunga pamoja na watu wa masafa ya kasri. Halafu vile vile kama ikiwa kupashana habari kwa njia ya simu ni bidaa, turudi tena kama ilivyokuwa mashekhe zamani hapa, mwezi ukiandama watu wapita na malaudi speaker, ambayo pia ni mambo ya kisasa walikuwa wakitangaza. Lakini kabla ya hapo ilikuwa mara nyingine wakiwatuma watu na farasi kwenda miji ya karibu. Ndio anataka kutuambia turudi huku. Lakini swali linakuja, nyinyi mnaodai mwataka mambo ya kizamani, mwezi ukitoka Dar es Salaam watu wa Tabora watafahamu vipi au wanafahamu vipi? Si mnawapigia simu na mshasema kwamba simu ni bid'a. Haya, kwa nini mnawapigia simu? Kwa hiyo ni maneno ya kujichanganya. Na hata hivyo, kama ni kufuata maneno ya mashekhe wa zamani, na ushahidi mimi wa kitabu ambacho kimeandikwa na BAKWATA katika maazimio yaliyofanyika mwaka 1970, ambapo kuna mashekhe wa Afrika Mashariki wamekusanywa kwa jina la BAKWATA, wakiwepo wa Tanzania bara na visiwani. Walipozungumza masala ya mwezi, wakalizungumza swala hili la utata unaojitokeza hivi sasa. Na mimi ningependa nikijisentensi chache nitazisoma mbele yenu mujue ni nani ambaye anafuata mwezi wa kizamani. Katika jumla ya yaliyoandikwa katika hilo azimio ambalo ni kifungu, tataja hapa nambari yake, ni kifungu 1470, tofauti ya kufunga na kufungua, kina maneno haya. Ama hadithi, yani katika lile ambalo nataka kulishuhudisha sasa, ama hadithi ya Mtume iliyosema fungeni kwa kuona mwezi, haina maana ya kuwa umeonekana basi watu watafunga na kufungua. Na Mtume aliposema hivi hakusema kwa kuwaambia watu wa Madina tu, bali aliwaambia watu wa ulimwengu mzima kwamba popote mwezi utakapoonekana wafunge. Maimamu waliweka mipaka ya umbali wa masafa ya kasri kwa sababu siku hizo zao haikuwa rahisi kwa kusafiri kutoka mahala mpaka mahala pengine kwa haraka.
Kama mwezi umeonekana kwa mfano Dar es Salaam, basi kupeleka habari kuwafikia watu walioko Tabora itachukua mwezi mzima kuwafikia. Kwa sababu hiyo ndio maimamu wakaweka mpaka huo. Lakini kwa siku za leo zenye maredio na simu na televisheni, habari inaweza kwenda popote ulimwenguni kwa robo dakika tu. Mipaka ya namna hiyo imekuwa haiwezi kufanya kazi yake iliyokusudiwa. Maneno ya mashekhe wa BAKWATA ni azimio hilo. Mabakwata wa zamani mwaka 1970 waliamini mwezi wa kimataifa, na hii ni kauli yao na ni karari yao. Sasa aje mtu aseme kwamba bwana, haya mambo ya kisasa, teknolojia haya ni bid'a, tukamateni ibada za kizamani. Sasa wewe unakwenda sambamba na mashekhe wa zamani au una lako unalikusudia? Huyu mtu amekuwa ndio aliyesimama kidete kupambana na watu wa sunna. Zamani alivyokuwa Tanga akisema huu mwezi wa mawahabi, huu mwezi wa kimataifa wa mawahabi. Sasa kama ni mawahabi na BAKWATA nao pia mawahabi. Kama ni mawahabi, BAKWATA nao pia mawahabi. Na kama ikiwa tunataka umoja wa kweli ni kufuata hii karari ya mashekhe wetu wa kizamani, kwa sababu mashekhe wetu wa kizamani waliona kwamba masafa ya kasri hafai, wakaongeza wakaongeza. Leo ulimwengu alhamdulillah, Maka jana tumeiona watu wakiwa katika kisimamo cha Arafa. Hatuna sababu tena na mengine mengi ya shubha ambayo ameeleza si mahala pake kuyazungumza, kwa sababu tunakabiliwa na ibada ya kuchinja. Na yakamilisha haya kwa leo. Inshallah tukipata saa mwingine tutakuja kuyachambua haya mambo ambayo yanaitwa ni shubha katika kurudisha nyuma hizi juhudi ambazo tunazo. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.